Video ya UNICEF inaanza kwa kuonyesha msikilizaji akirekebisha redio yake kupata masafa ya Radio Okapi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, na kisha anaonekana Liesse na kamera yake akikutana na Sostini, mchuuzi huyu wa maji, akikokota kwa baisikeli madumu yaliyojaa maji aliyoteka kutoka ziwa Kivu hapa Goma, jimboni Kivu Kaskazini. Sostini anamweleza mwanahabari mtoto Liesse ya kuwa
Bo mie natoka kwangu asubuhi, nakamata kinga nashuka kumaji. Nashota juu mna lake yetu mara mingi nakuwa na buchafu mingi. Tena namaliza shota mabido zangu, nakamata dawa, dawa inakuwa iko pale, natia dawa napandisha maji nauzisha. Bo nafanya hii kazi juu mnayoa mara mingi mwingine yetu ya Goma haina maji.
dawa anayosema anaweka ni klorini ya kutakatisha maji, kwani kwenye ziwa kuna uchafu. Ripoti hii ya Liesse iko hewani sasa kupitia Radio Okapi kwa ufadhili wa UNICEF, kwa kuwa kila wiki watu milioni 24 huwasha redio zao kusikiliza, na sasa wasikilizaji wametegesha redio zao. Na Liesse kupitia matangazo hayo anasema:
Bonjour, je suis Liesse Kilonge, je suis enfin reporter dans la ville de Goma.
habari zenu nyote, mimi ni Liesse. Nimekuwa kwenye mji wa Goma kwa miaka 3 sasa.
On a besoin vraiment de l'eau et on a besoin que les tuyaux qui sont là qui fonctionnent vraiment.
Tunahitaji maji na tunahitaji mabomba yanayotoa maji vizuri. Na kisha ana ujumbe:
Moi, en tant que jeune reporter, j'aimerais que le ministre de l'Environnement essaie de régler ce problème parce que avoir l'accès à l'eau potable, ça peut nous aider.
mimi mwanahabari kijana napenda waziri wa mazingira ajaribu kutatua haya matatizo, kwa sababu tukiwa na maji safi na salama itatusaidia, au sio? Kwa sababu anasema maji ni uhai. Tunahitaji maji kila mahali, hospitalini, nyumbani, shuleni ambako kuna wasichana wengi.
Bon, pour moi, de l'eau, comme on le dit toujours, l'eau c'est la vie. On a besoin d'eau partout, dans des hôpitaux, à la maison, dans des écoles, là où il y a des filles surtout.
Naona maji ni mtambuka katika maisha yetu, ni kila kitu.
Je vois l'eau participe à l'évolution ou à notre vie en tant quelque soit.